Sisi watu wa Baringo tumejipanga, tuko ndani ya Hustler. Ama namna gani? Tuko Hustler. Tukipewa wheelbarrow tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunasukuma. Sisi tuko ndani ya wheelbarrow. Na nilisikia my sister hapo akisema kwamba tusiabudu mtu. Sisi ni Wakristo. Tunasoma Biblia. Na tunajua ni nani anapaswa kuabudiwa. Mwenye anapaswa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Sisi hatuabudi mtu, lakini sisi tunafuata sera ya mtu. Mtu akiwa na sera safi, huyo ndio atakuwa kiongozi wetu. Kwa hivyo sisi kwa kusema kweli tumeangalia sera ya William Samoei Ruto na tukaona sera zake ni safi. Sera zake ni kutaka watu wapone. Ile economics yake anasema kutoka chini na iende juu, bottom up economics. Hii ndio itatusaidia. Tumechoka sana kwa hii economy ya kutoka juu kuja chini. Kale cham kenyisiek chechang kimwoe kele kole kikonye achek chekimi ng'weny, kikonye rasilimali, kikonye sobet kobunu barak, kobunu kiongozi chebo barak. Ichek kasi nekonyoru bahati, onyoru chekimi ng'weny. Lakini kale Honorable Ruto kale atabadilisha na ikuje ianzie chini na kwenda juu. Sio ni safi? Ama mnasemaje hawa watu? Muko hapa ama mko? Omi ako yoe ndangololo kunu mokose. Omi yoe? Bas, pokea sasa salamu kutoka kwake mwenyewe. Last week Thursday, Assembly wa Baringo, MCAs wote wa mrengo ya UDA, tulienda Nairobi, tukaenda kumsalimia huyo muungwana William Samoei Ruto, na akasema anawapenda sana. Na nyinyi mnampenda? Mnampenda? Mkono juu tuone wale wanapenda huyo jamaa. Namna hiyo, sawa sawa. Nafikiri ameona mali hako. Amesema ako Baringo iko kwa roho yake. Na kwa mpangilio hii yote yake anafanya iko kwake. Jameni, inasemekana mchana mwema huonekana saa ngapi? Asubuhi. Kukikeroje biga Baringo, kigaro ule misobi. Kwa hivyo hapana tapatapa. Tukalie hapo na tuende mbele. Sisi kwa assembly mahali ndugu yetu Julius Sako, sisi hatuna mbili. Sisi tunaamua kama ni kwenda njia moja, tunaenda njia moja. Juzi mlisikia maneno ya BBI. Baringo County Assembly tulikuwa wa kwanza kusema hiyo BBI haitambuliki Baringo. Na Honorable Julius Ng'otie ilipofika wakati yake, alisimama akashika microphone akasema, mimi Honorable Julius Ng'otie kwa niaba ya watu ya Ravine Ward, I vote. Mnakumbuka? Ati I vote. Kumbe mlimtuma, eh? Mlimtuma. Bas, kwa hivyo yeye ni mtu akituma akisema no, anasema hivyo, si ndio? Na Baringo yote ikasema no. Tukawekwa red na hatukujali. Hatukuogopa. Tukakuwa red na gazeti yote ikakuwa green. Baadaye Mwenyezi Mungu kupitia kwa judges wale tano wakasema Baringo, you were right. Hiyo gazeti ikabadilishwa, Baringo ikakuwa green, hiyo yote ikakuwa nini? Simtupigie watu ya Baringo makofi. Kuna maneno watu wanasema kidogo kidogo at all elections ya next year labda itasukumwa. Ngoja niwaambie, mimi ni wakili. Hakuna sababu ya kusongesha siku ya uchaguzi. Uchaguzi itakuwa 2022 mwezi wa 8 kama vile imeandikwa kwa constitution. Nikiwa wakili nitawaambia kuna sababu moja tu ya kusongesha siku ya election, na hiyo ni vita. Kama Kenya iko na vita na nchi nyingine, hapo tu ndio unaweza songesha siku ya elections. Kwa hivyo ikiwa hivi, mjipange. Wale watu wote wamekuja hapa, nimesikia wanataka kiti, mjipange jameni.
Elections next year. Kwa hivyo tuendelee. Mimi kwa sababu mimi natoka huko Kabarnet, sitasema yangu hapa, lakini mkipata wale watu ya Baringo Central muambie kwamba hata mimi niko huko. Ikifika hiyo siku tutasema maneno yetu pande hiyo ya Baringo Central.